Watu wengine wanatuhubiria wakienda kwa mazishi, wakienda kwa mkutano hiyo, wakienda kwa mkutano ile, yeye si DCI, yeye si DPP, yeye si wakili, yeye si chochote, ni mtu tu busybody. Anatueleza kila siku akienda kwa mazishi mambo ya ufisadi, akifika kona fulani mambo ya ufisadi, porojo, propaganda. Mimi nataka niwaulize, kama mambo hii ya ufisadi yote wanasema ni ukweli, mbona wasipeleke mambo hii kwa wale ambao wako na ujuzi wa kuchunguza ili wafisadi washikwe, wapelekwe kotini, wakuwe wahangaishwe, ama ni namna gani? Tunaelewana? Na mimi nataka kuuliza, kama wewe ulisema ya kwamba uko na evidence ya ufisadi, ukapatiwa nafasi ya kupeleka hiyo ushahidi wa ufisadi kotini, kotini imekungojea miaka 13, imekupatia nafasi karibu mara saba adjournment, upeleke hiyo evidence yako ama ushahidi kotini, hujapeleka hiyo evidence kotini, umehepa. Alafu bado unatuhubiria huku mambo ya ufisadi kwa mazishi. Sasa wewe si mtu tu ya propaganda? Kama wewe uko na solid evidence on matters to do with corruption, surely sasa ule Githongo ako na shida, ameambiwa alipe shilingi milioni 27 kwa sababu jamaa mwingine alimdanganya akamwambia, "Niko na ushahidi ya ufisadi kwa huyu mtu, wewe tangaza huyu mtu ni mfisadi." Ule akatangaza. Saa hii ameambiwa lete evidence. Ule mwenye kumwambia ati niko na ushahidi alitoroka na ako Kenya hii anazunguka kwa mazishi akisema, "Oh, mzee, iko ufisadi hapa, iko ufisadi pale." Mimi nataka nimwambie huyu jamaa, kabla hujazunguka hii kuzunguka kwa mazishi, unazunguka ukiongea mambo ya ufisadi. Ile ulisema kwanza ukamuweka shida Githongo, saa hii anadaiwa milioni 27. Hiyo kwanza evidence kimbiza kotini. Kotini imekungojea miaka 13, hujapeleka hiyo evidence.